Siogopi kufa, yaani mimi nitakunywa mpaka ninyanyue mikono kama hawa machalia hapa hivi, yaani hivi. Twende kazi.
Manka Chuga ni miongoni mwa watengeneza maudhui waliochukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na namna ambavyo anatengeneza content zake. Yeye amekuwa na staili ya peke yake, akichukua vinywaji vikali tofauti tofauti akivinywa kama maji, yani anavinywa kwa spidi, akishika chupa anaimaliza, akishika chupa anaimaliza. Na wengi kwenye comment kuna ambao walikuwa akimsifia bana, anawezaje kunywa pombe kiasi hicho, lakini pia wengine wakiwa wanamwambia kuna magonjwa, hizo pombe ni kali, anaweza akachukua pombe moja kali akachanganya na nyingine kali, akashika chupa mbili akamimina mdomoni. Ni content zake ambazo alikuwa akizifanya na zimechukua nafasi kubwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.
Sasa amejitokeza kwa siku ya leo na ameamua kusema waziwazi kwamba yeye ameacha rasmi kunywa pombe na anaomba radhi, lakini pia hali yake sio nzuri ya kiafya, haipo sawa, anaomba achangiwe ili apate matibabu haraka kabla hali yake haijazidi kuwa mbaya. So kile ambacho wengi walikuwa wakimwambia kupitia comment tofauti tofauti kwamba usifanye kitendo kama hicho, utaumwa, umeona bana, utapata magonjwa, kuna matatizo ya figo na vitu kama hivyo, alikuwa akiambiwa sana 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 sana, lakini mwisho wa siku aliendelea kufanya hizo content. Sasa hivi anasema ameacha kunywa pombe rasmi, hanywi tena, na anaomba radhi kwa wale wote ambao walikuwa anawakwaza, lakini pia hali yake ya kiafya sio nzuri, anaomba asaidiwe kabla hali haijawa mbaya zaidi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Ndugu wa Tanzania wote, wakubwa na wadogo, nichukue nafasi hii kuwaomba radhi sana kwa yeyote anayenifahamu kwa namna moja au nyingine kuhusiana na klipu zangu zozote zile ambazo nilikuwa naziposti za kuonyesha kwamba nakunywa pombe, yani nakunywa pombe kama maji. Yani klipu yoyote ambayo mimi nimewahi kuionyesha kwamba nakunywa pombe, ninaomba radhi sana, mnisamee. Na leo ni siku yangu ya kuzaliwa, tarehe 25 mwezi wa 8 ndio kama hivi inaishia. Hivyo naomba niwatangazie rasmi kwamba nimeacha pombe. Sio kwamba nimeacha leo, nimeshaacha siku chache hapa nyuma, nimeacha pombe. Sinywi tena kilevi cha aina yeyote. Situmii tena kilevi cha aina yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, ninaombeni mnisamee sana kwa wale ambao nilikuwepo na wakwaza kwa staili yangu ya kunywa pombe, kwa wale ambao walikuwepo wanafurahia kuniangalia nikinywa, niwatake radhi. Kuanzia sasa Manka Chuga hanywi tena pombe ya aina yeyote. Popote utakaponikuta nichukulie kawaida kabisa. Hivyo naomba mnisamee sana na sitarudia tena. Hivyo tu. Nawashukuru kwa kunielewa na kunisikiliza.